Habari hii inatokea mkoani Tabora ambapo msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji jimbo la Tabora, Elias Kayandabila amekanusha vikali taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zikidai kuwa afisa wa uchaguzi wa manispaa ya Tabora Revocatus Lugeiyamu ameendesha kikao cha kupika matokeo ya uchaguzi huo utakaofanyika kesho Novemba 27 mwaka huu. Taarifa hizo zinazosambaa zaidi kupitia mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter zinadai kwamba afisa huyo wa uchaguzi aliendesha kikao hicho usiku wa kuamkia leo katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Tabora. Akikanusha taarifa hizo, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tabora ndugu Elias Kayandabila amewataka wakazi wa manispaa hiyo kupuuza taarifa hizo na kudai kwamba ni taarifa za uongo zina nia ya kuharibu uchaguzi huo.
Kumekuwa na taarifa ambazo sisi watu wa manispaa tunaamini ni taarifa za upotoshaji ambazo ziko zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba jana usiku sisi manispaa tumekuwa na zoezi la kupika, wametumia neno la kupika, wanapika matokeo usiku huu, na wakasema huenda ni mkoa mzima wanafanya hivyo, lakini kwa sababu manispaa ya Tabora ndio imeambiwa kwamba iko inapika matokeo, tumeona kwamba kwetu sisi hatuwezi kukaa kimya. Kwanza kabisa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili mwenye dhamana ya kusimamia shughuli hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka wetu huu wa 2024, naanza kwa kukanusha kabisa kwamba taarifa hizi zinazotoka sio za kweli. Sisi hapa kwetu tumeandikisha wapiga kura kwa manispaa nzima 128,605, ikiwa kati ya hao wanawake ni 66,466, lakini wanaume ni 62,136. Nimeanza kwa kukanusha kwamba taarifa hizi zinazotoka si za kweli, hivyo niombe wananchi waweze kuzipuuza. Ni kwa sababu kuu zifuatazo. Hadi tunakamilisha zoezi letu hili sasa la mara kwa maana siku ya uteuzi, jumla ya vyama 12 vilikuwa vimejitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyetu. Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yetu 134 kimeweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Chama cha Chadema kwenye mitaa 134 kimeweka wagombea 46 tu kwenye mitaa 134 kwa maana ya mjini hapa tunaposema. Chama cha Wananchi CUF kimeweka wagombea 32. Chama cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea 22 na chama cha Demokrasia Makini kimeweka wagombea 9. Chama cha DP kimeweka wagombea watatu, NRA kimeweka wagombea wawili, UPDP kimeweka wagombea wawili, NCCR Mageuzi kimeweka wagombea wawili, CCK wameweka wagombea wawili, UMD wameweka mgombea mmoja na NLD wameweka mgombea mmoja. Kwa hivyo nitaka kwanza tupate hiyo picha. Mitaa peke yake ukiangalia kwenye mitaa 134 ni chama kimoja tu ambacho kimeweza kuweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Sasa kwenye vijiji 41 tunaanza Chama cha Mapinduzi kimeweka wagombea 41 kwa maana kwa vijiji vyote. Chama cha Chadema kimeweka wagombea 9 tu kati ya wagombea 41. Chama cha Wananchi CUF kimeweka wagombea watatu na chama cha ACT Wazalendo kimeweka mgombea mmoja. Kwa vijijini ni vyama vinne tu ndio vimeweza kati ya vile 12 ndio vimeweza kuweka wagombea. Na kama tulivyosema vijiji viko 41, lakini chama kimoja tu tena ndio kimeweza kuweka wagombea kwenye vijiji vyote 41. Lakini pia ukienda vivyo hivyo kwenye vitongoji mnaweza ukawa ni mashahidi wa kuona tu kutokana na takwimu zenyewe, hata huo upishi wenyewe unapika nini sasa kwa mtu ambaye yani una mitaa 134 alafu mtu ameweka kwa mitaa 46 na mwingine ameweka Kwenye mitaa mmoja tu. Sasa unapika kitu gani? Kwa hivyo tuliona sisi tutoe takwimu kwa sababu wanasema number never never lies. Tunaona tu tutoe tu takwimu zionyeshe, na hii tuithibitishie tu umma kwamba kwa takwimu tu peke yake ni kitu ambacho hakiingia akilini kusema kwamba sisi tunaweza tukaanza kufanya kazi sio ya kusema tuanze kupika matokeo. Zoezi hili tunalisimamia sisi manispaa. Sisi manispaa sio kwamba kazi yetu tu ni moja tu sasa hivi kwamba ni kazi ya uchaguzi. Nadhani nyinyi mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinaendelea. Lakini hata hizi shughuli za uchaguzi tu peke yake, si ndio, zina maandalizi yake. Kwa hiyo yako maandalizi mbalimbali na shughuli mbalimbali za serikali ambazo ziko zinaendelea. Lakini ni sivyo kama ambavyo mtoa habari kwa namna ambavyo ameona yeye ametaka kupotosha umma. Si kweli. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimamisha shughuli zingine eti kwa sababu tu kesho kuna uchaguzi tuseme basi shughuli zingine zote zisimame. Hapana. Lakini nataka tu sasa tukumbushane ni kura zinapigwaje. Ndugu wanahabari, nyie mtakubaliana na mimi na tunaomba sana mtusaidie kuhabarisha umma pia kwamba utaratibu wa kupiga kura leo tunavyoongea leo tarehe 26, vyama vyote vimeapisha mawakala. Kwa hivyo wakati wa kupiga kura kwenye chumba kile, pamoja na kwamba tutakuwa na watumishi wetu ambao ni wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, lakini pia kutakuwa kuna mawakala wa vyama, na utaratibu unataka kura zitapigwa kwenye boksi ambalo ni transparent, wenyewe mnalifahamu, na kubwa, na boksi lenyewe huwezi kulificha kwenye mfuko. Boksi lenyewe liko hapo, mtaliona ni kubwa. Kabla ya kupiga kura, inatakiwa boksi hili lifunguliwe na mawakala wote walioko mle wajiridhishe kwamba kwenye boksi mle hakuna kitu chochote. Alafu ndio litafungwa, litawekewa na kitu kinaitwa lakiri. Yaani kwa Kiingereza wanasema seal. Alafu likiwekewa seal, atakuja mtu mmoja mmoja akipiga kura, alafu anadumbukiza kura yake kwenye nini? Kwenye box kule. Kwanza hata box lenyewe lilivyokaa, nadhani mtakubaliana na mimi, mtaliona. Ni box ambalo ukisema uweke kura zaidi ya moja, kila mtu ataona. Lakini kama hiyo haitoshi, zoezi lile la kupigaji kura linapokuwa limekamilika, kituo kinabadilika, kinakuwa ni kituo cha kuhesabia nini? Kura. Wakati wa kuhesabu kura, mawakala wote hata wagombea wanaruhusiwa kuwepo. Wakihesabu kuna fomu ya kujumuisha matokeo, ambayo ile fomu inatakiwa kila wakala ambaye ameshiriki kwenye ile zoezi aweke sahihi kuthibitisha kwamba yale ambayo kura zilizopigwa vile walizozihesabu ndio zilizoandikwa kwenye nini? Kwenye fomu ile, alafu aweke saini sasa kuridhia. Ni kwamba utangazaji wa matokeo ya uchaguzi haufanyiki hapa halmashauri. Matokeo haya kama nilivyoeleza, hatua zile za kupiga kura, baada ya kupiga kura na kukubaliana, kuhesabu na kukubaliana mbele ya mawakala, matokeo haya hutangazwa kwenye kila kituo husika na wala sio hapa halmashauri. Kwa hivyo unaweza ukaona tuna vituo vya kupiga kura 315. Sasa vituo vyote 315 vitakuwa vina mamlaka ya kutoa nini? Matokeo. Sisi tutaletewa tu taarifa ya pamoja kwamba kituo hiki kilichotokea ni hiki, kituo hiki. Kwa hiyo watakuletea kupitia ofisi zao za kata, watacompile ili tuweze kuwa na taarifa ile ya pamoja. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani swala hili la kwamba mtu akae apike matokeo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ambavyo vimesambaa. Sasa huwezi kusema vifaa vyote utavipeleka kwa mara moja. Kwa hiyo lazima sisi kama manispaa, lakini pamoja sasa na watumishi tulionao, yako mambo ambayo lazima maandalizi yake yaanze mapema. Kwa hiyo mimi naomba nikitoe hofu vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi kwamba tunafanya shughuli kwa mujibu wa sheria, si ndio, katiba na sheria, kanuni na utaratibu. Lakini pia tunaongozwa na katiba. Niwahakikishie tu sisi tuko hapa kwa ajili ya kusimamia haki, na nataka niwahakikishie haki itatendeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.